Wanasema kupendwa raha, eh? Wake zangu, mi naona raha ninapokaa na nyie, nafurahi sana, na msishangae kuwatoeni katika majukumu yenu kwa lengo la kuzungumza kwa pamoja. Kama mjuavyo, mimi mume wenu sio mnafiki, na anahitaji kila kwenye jambo ambalo nalisikia, basi tuzungumze kwa pamoja na tuweze kujadili kupata muafaka. Wake zangu kwa ujumla wote, nina taarifa ambazo nimewakilishiwa na huyu mke mkubwa kupitia nyinyi wawili. Mmekuwa hamna maelewano, mnashindana shindana humu ndani, kila mtu mwenye zamu yake anafanya kwa uvivu uvivu, mnatupiana maneno vijembe, Waswahili wanasema. Kwa hiyo nikaona hili sio la kulifumbia macho, kwa sababu nyie wote ni wake zangu. Jambo hili limenifanya nikae na nyinyi kwa ujumla wote. Mimi sihitaji unafiki, ndio maana huyu sikumwacha ndani, akae hapa. Kama kuna sehemu nitakuwa nimeikosea ataisemea, na nyinyi muwe mnasikia. Marumbano yenu hayana faida, hayana afya katika maisha yetu wote, mnafahamu. Ila leo nawakumbusha, huyu ndo mke mkubwa humu ndani, ndiyo dada yenu. Baada ya huyu ukafata wewe, wewe akaja huyu. Sasa kinachofanya nyinyi msielewane ni nini? Sasa kutokana na hilo jambo ambalo nyinyi mmelianzisha la marumbano, kutokuelewana, kutokumheshimu mke mkubwa huyu dada yenu, nimeona niende mbali katika maamuzi. Kuna jambo nataka kulifanya. Maamuzi yangu, naenda kuoa mke wa nne.
Eh?
Yes.
Mume wangu, mume wangu, subiri. Wewe mume wangu subiri, subiri, subiri kidogo, subiri. He? Sasa ndio hela gani mwenzangu unaniachia hii leo? Hii inatosha nini hela? Haitoshi mboga, haitoshi. Kama unaona inatosha, hebu wewe nenda sokoni. Ukanunulie vitu vyote uletee. Hebu wewe nenda sokoni. Nenda.
Tulia basi.
Eh.
Make mke wangu unaongea hapo utaota Hivi chakula kipo, mafuta yapo, mboga ipo, bado unasema shilingi 5,000 haikutoshi?
Haya haya. Mm. Kila kitu kitu gani? Kuna unga, kuna mchele, kuna mafuta. Haya, mboga. Naenda kununua mboga gani hii hela?
Sasa mimi na wewe, mboga ya watu wawili 5,000 inashindwa kufanya matumizi ya humo ndani.
Sasa hivi kilo ya nyama imepanda ni 15,000, nusu ni 7,500. Nikanunue robo 3,500, 3,500 nabaki na 1,500. Sijanunua kitunguu, sijanunua karoti, sijanunua hoho, sijanunua nyanya. Alafu mimi mwanamke nabaki na nini? Eh? Hata mtu akija akisema kuna mchango wa msikitini, nashindwa kutoa hata mchango wa msikitini au wa kanisani, nashindwa kutoa. Au kumetokea msiba, nashindwa hata kwenda na 1,000.
Mke wangu, naanza kuona mabadiliko humo ndani. Yaani wewe toka umeanza kucheza vikoba, basi hii nyumba yani imekuwa kama, yani sijui nizungumze nini, imekuwa kama nyumba ya hoya. Eh? Yaani kila siku hela inayokupa wewe haikutoshi. Sasa unanifanya nifikirie tofauti kuhusiana na mikoba.
Vikoba vinahusiana nini na matumizi yetu ya ndani? Vile ni vikoba, michezo ya kina mama ya kusaidiana. Vikoba sasa hivi, sikiza nikwambie mume wangu, hata wanaume wanacheza, watoto wanaenda shule, wanalipia makodi. Haya, vikoba vinahusiana nini na matumizi ya ndani? Sasa hivi maisha yamepanda, kilo ya nyama ni 15,000 nusu. Ninachokuomba, naomba uniongeze japo hata 3,000 tu, 8,000 nikipata hapa nitajibalance, nitaweza kupata.
Kwa sasa sina hela na pesa niliyokuwa nayo ndio hiyo. Mimi ninachokushauri tu wewe fanya matumizi yako balance unavyoweza, hiyo hela iweze kutosha, ila huo mpango wa vikoba itanibidi niusitishe, kwa sababu napenda amani.
Sasa sikiliza nikwambie mume wangu, vikoba mimi siachi, wala usifikirie kwamba kuna mpango wa kusitisha vikoba. Sasa hivi habari ya mjini, mwanamke kikoba, kikoba mwanamke, ndio maendeleo ya wanawake.
Nitajua cha kufanya. We balance hiyo hela, ujue namna gani tutaweza kuitumia. Mimi nikipata pesa nyingine nitakuletea.
Leo utakula bamia ukirudi, utalikuta humu ndani.
Kuturadab, sijakuruhusu. Mimi ni mumeo, naenda kuoa mke wa nne kwa sababu ya mimi nataka amani. Mimi sijawaoa nyinyi kwa ajili ya kukaraishwa, mwepo humu ndani mlumbane lumbane. Aka wakati mnayafanya mambo yenu nyinyi, huyu alishayafanya sana. Nikamwambia mke wangu, hizo njama unazozifanya, mambo yako ya kipuuzi unayoyafanya, ninakuolea mke mwingine. Ndio nikakuoa wewe. Baada ya wewe ukaleta maloloso hapa katikati, nikachukua huyu. Sasa kwa sababu mnaendelea kuyafanya ambayo mimi siyapendi, naongeza wanne, si ndio mke wangu?
Kila ulichokizungumza hapo iko sahihi. Sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho nimekiongeza hapo, lakini kwenye swala la kuoa, wewe oa tu, maana mimi nishazoea. Hata kipindi nawaoa wao, mimi niliridhika na mpaka leo nikawa nao, ila tu wao wenyewe wanashindwa kuelewa vitu ambavyo ni vigumu, ila mimi ndo mwenye hii nyumba.
Haya, wewe ulikuwa unataka kusemaje?
Sasa mume wangu au mume wetu, huyo mke wa nne unataka kumleta humu ndani wa kazi gani? Ina maana sisi tuliomo humu wote watatu hatukutoshi? Hicho unachokitafuta huko nje, si hata humu ndani unaweza ukakipata. Hebu lizika na sisi basi.
Alafu mme wangu, hata kama ukisema uoe, hakuna utakachobadilisha humu ndani. Labda mabadiliko yatakuwa kwako tu. Mapenzi ni yale yale, staili ni zile zile, yaani hakuna utakachobadilisha. Kwa hiyo sioni haja ya kuongeza mke wa nne wakati sisi watatu tunakutosha. Labda kuna kitu ambacho hatukutimizii.
Vipo vingi sana, nashindwa kusema tu, mna mapungufu kibao. Alafu sikilizeni, niwaambieni, mapenzi yana raha, yana furaha yake. Ujue nyinyi mmekariri kwamba mapenzi yako kwenye chumba. Baada ya chumbani, what next? Nini kinafata? Lazima tuishi kwa raha, lazima tukutane, tunacheka muda wote ndani humu, tunataniana. Mimi mme wenu ni mtu ambaye sina shaka katika kuwaleteeni jokes mbalimbali ili muweze kufurahi, kwa sababu najua watu wengi katika majumba yao humo hawana furaha. Wanaume muda wote wamekasirika tu, wamekasirika tu, haijalishi anacho au hana, amekasirika tu. Ila mimi mme wenu ni mtu ambaye naleta jokes mbalimbali ili muweze kufurahi. Baada ya furaha ya kwenye chumba, kuna furaha nje ya chumba. Sasa mnakuja kusema mbona sisi tunakupatia kila kitu, tunakupatia kila kitu. Mnajiona wafahari. Lengo lenu, maneno yenu inaonekana kwamba nyinyi ndio mnaniweza sana kuliko huyu, kwamba nyinyi ndio mnanipa sana kuliko huyu. Ameanza huyu.
Alafu ukae ukijua huyo unayempa nafasi yako muda wote, ukumbuke yeye jishago. Badala utupe nafasi sisi watoto wadogo. Unajua sisi ndo tunaopepea moto joto lisipungue. Usipoangalia we baba, utazeeka vibaya wewe. Kwa umri huo ulionao tayari una wake watatu, uongeze wanne. Haya, ukizeeka wewe utazeeka na wanawake 100.
Yaani wanawake 100 ni wadogo sana, utakuja kuzeeka na wanawake 500 au 1,000 kwa umri wako huo.
Mnanipiga dongo nini? Mbavu. Eti mke wangu sisi ejigo
Au wapi? Yeye mwenyewe tu anajisumbua bure.
Basi mimi ndo hivyo naoa.
Wewe ongeza hata saba, mabadiliko ni yale yale, hakuna.
Ndoa ina nyingi furaha, vingi vikwazo, mengi mateso.
Tena. Wewe kidomodomo, wewe kidomodomo, wewe kidomodomo, wewe kidomodomo.
Ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya vipande moyoni. Yule unayempenda na kumthamini, yeye ndo atafanya wanguke shimoni. Ndoa ina nyingi furaha, vingi vikwazo, mengi mateso. Ndoa ni amani ambayo
Mwizi! Mwizi! We kidudu wewe! Mshenzi mkubwa wewe. Unajifanya wewe mjanja eh? Nakuja huko nyumbani kwenu nitakukomesha nakwambia. Pumbavu wewe.
Nyangeta na Sikitu, naomba mnisikilize kwa umakini. Nimewaita hapa kwa kikao kidogo tu ambacho sikutaka kumshirikisha mume wetu wala mtu mwingine, kwa kuwa sisi wote ni kitu hichi moja, kwa kuwa tuna share mume. Nimeona nyinyi kwangu ni watoto, kila mtu anajua umuhimu wa hapa nyumbani. Huyu ni mke, huyu ni mke pia, na wote ni wakubwa, japo mimi kidogo nimewazidi umri, ila maneno yangu mimi nikiongea hamuyasikilizi. Hivi ni kweli mundani kila kitu mniachie mimi?
Kuna usafi wa nyumbani, kuna kufagia, kuna kupiga deki, kuna kupika. Hakuna hata mmoja hilo jambo analetea akilini. Mimi nina wiki nzima niko jikoni napika, na nikipika wote mnakula. Hakuna mtu anayeuliza kwamba mimi nifanyeje dada, mimi niko hivi dada, kwa nini lakini mbona mniheshimii na wakati mimi nimewazidi umri? Mm? Eti Nyangeta, leo si zamu yako wewe?
Haku, leo hata sio zamu yangu, ni zamu ya huyu.
Si kitu. Kwa nini lakini, hali ya kuwa unajua kwamba umuhimu wako humu ndani ni lazima tuelekezane eti.
Ah. Eh, hapana kwa kweli. Basi nikajua leo Ejigo ana jambo la muhimu, ndio maana tumekalishwa kikao. Kumbe usafi. Ha! Yaani na utu uzima wote huo ulionao wewe ni wakuja sisi kutulalamikia hapa, sijui usafi, sijui kupika. Sasa ukipika wewe hata mwezi mzima kuna ubaya gani? Wewe si mke mkubwa, wewe si kama dada kwetu jamani. Ukitupikia sisi wadogo zako na mume wetu tukala, kuna ubaya? Alafu sisi ni wadogo zako kwenye ndoa, lakini uko nje ukijitahidi sana, we unaweza hata kutuzaa.
Kwa hiyo swala la kupika la usafi, ina maana wewe umezamilia kabisa kwamba mimi sifanyi, kwa kuwa yuko mtu mzima ovyo, ama yuko mtu mzima aliyezidi mimi anaweza kunizaa kwamba atafanya sawa, kwa kuwa mimi na wewe tunashia mume. Kile ninachokiona mimi usiku huwa nayo nakiona, na ndio maana leo unaweza kunijibu, lakini angekuwa ni mama yako mzazi usingemjibu maneno kama haya. Basi tumia busara, uwe na kauli nzuri. Umenisikia mtoto? Si unajiita mtoto wewe? Sasa kuwa na maneno mazuri kwa watu wazima. Jambo la usafi linafanyika ama halifanyiki?
Mimi siwezi. Kaeni wenyewe mzungumze.
Alafu na wewe sikiliza, endelea kukaa karibu na huyu, atakuzeesha, utazeeka kabla ya umri wako. Shauri yako.
Ndoa ina nyingi furaha, vingi vikwazo, mengi mateso. Ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya vipande moyoni.
Hivi uko pamoja na huyu, si ndio?
Sisi hatuko pamoja, ila leo sio zamu yangu, kwa hiyo sioni haja ya kupika. Alafu ikitokea mume wetu ametoka huko ana njaa, ndo nitaingia jikoni kupika, lakini sio kupika sasa hivi, sio zamu yangu bi mkubwa. Kwa hiyo wewe pika tu.
Ndoa ina nyingi furaha, vingi vikwazo, mengi mateso. Ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya vipande moyoni. Yule unayempenda na kumthamini.
Kwa hiyo ndo hivyo, naomba mwambie kaka yako Kidudu aniletee vitu vyangu. Kwenye pochi yangu kuna simu mule, kuna pesa za watu za mchezo. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali kuingia gharama kulipa pesa za watu wakati aliyeiba namfahamu. Ongea na kaka yako, nataka vitu vyangu, kisipungue hata kitu kimoja. Sijui tunaelewana vizuri? Na msiponipatia pochi yangu, he, haki ya Mungu na Mtume, naenda kuuza nyumba ya baba yenu.
Nakuomba dadangu, tusifikie huko. Mi nitaongea na kaka yangu, alafu kama ni vitu vya kurudi vitarudi. Na kitu kingine nakuomba sana usiende kuuza ile nyumba, ndio tunayotegemea. Hakuna kitu kingine ambacho tunategemea kama ile nyumba. Nakuomba sana dadangu, vitu vyako vitarudi, hela yako itarudi na simu yako itarudi. Nakuomba sana.
Mwe mnaitegemea, mwe hamuitegemei, mimi hayanihusu. Nachotaka vitu vyangu vije kabla jua halijazama. Sijui unanielewa vizuri?
Ndoa ina nyingi furaha, vingi vikwazo, mengi mateso. Ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya
Ehe, kakaangu, ni bora tulivyokutana. Kwa nini umeenda kumpola yule dada vitu vyake na wakati kabisa unajua jinsi alivyo? Umekosa nini wewe? Mbona kila siku ni wewe tu?
Sisteri, mbona tumekutana hata salamu hamna, alafu napiga piga mboyoyo makelele kelele kelele vipi? Hiyo kelele vipi? Sikia, iko hivi, yule dada kweli mimi nimempola ule mkoba na nimepita nao hivi, nimekuta 700,000 nini masotojo, nimeenda nimefanya yangu mambo fresh fresh ile ile, sina hata shilingi 10 hapa nilipo, alafu siniletee hizo.
Kakaangu, 700,000 yote wewe umefanyia nini? Yaani hiyo 700,000 ni bora ungetumia kubadilisha hiyo tabia yako na hizo nywele zako.
Yaani kwenye familia yetu mtu mkorofi na mtu mwizi, kibaka, jambazi ni wewe. Sasa usichokijua, yule dada kaja kunilalamikia mimi, kasema tusipomrudishia hela yake anaenda kuuza ile nyumba nyumbani na kile kiwanja. Unadhani akiuza ile nyumba sisi tutaishi wapi? Na ndio tunayotegemea na kile kiwanja. Baba tutamweka wapi? Na mimi siwezi nikamleta pale nyumbani ninapoishi.
Wewe usiongee kwa sauti, ongea taratibu, usitake watu wasikie. Unataka watu wote mtaa wajue kwamba mimi ni mwizi. Oya, inakuwaje wewe? Alafu sikia wewe mwanangu, wewe mimi na wewe tumbo moja. Nikizaliwa mimi unafuata wewe. Lakini wewe kwa nini unipendi mimi? Wewe si umeenda kuolewa kwenye ile nyumba yule jamaa na hela. Eh? Yule jamaa si ana manyumba nyumba na manini maviwanja manini, wewe si kuna hela wewe umeolewa kuna hela pale na ulisema kwamba ukienda unaenda kuolewa ili uje utusaidie mimi na mzee. Sasa inakuwaje? Mwana sisi tunaishi maisha magumu, maisha ya shida, alafu wewe mwanangu wewe unakula raha tu. Nini mimi nafaidika kutoka kwako? Wewe ulishanipaga nini? Wewe sina kuombaga hela nini unipe mimi nifanyie ma business, unazingua au unajitoa akili hapa?
Yaani wewe ungekuwa unajua magumu ambayo unapitia kwenye ile nyumba kakangu, usingeongea hivi. Alafu kuhusiana na swala la kukupenda, mimi siwezi nikakupenda kwa sababu wewe ni mwizi. Utaacha lini? Hata kama haunihurumii mimi, mhurumie baba basi.
Sikia. Yeye akauze asiuze, mimi sina hata shilingi 10. Ile hela nimeshaingiza kwenye mitikasi yangu, sina hata shilingi 10 hapa, na wala sitishiki wala nini. Jikate basi.
Ule msemo waliosema wasemi, mchuma janga ula na wakwao, naona kabisa wewe ndio unaenda kukamilisha.
Yule unayempenda na kumthamini, yeye ndo atafanya wanguke shimoni. Ndoa ina nyingi furaha, vingi vikwazo, mengi mateso.
Unajua pale nyumbani tuko wanawake watatu.
Ndiyo.
Sasa hivi ninavyokuambia, sasa hivi yule bwana wetu ametupa taarifa kwamba anataka kuongeza mke wa nne.
Mke wa nne?
Mke wa nne ndio.
Mi mwenyewe hapa ndani mmoja, nyie wanne. Shogangu wehe.
Yaani yule mzee nimemwambia mimi asipoangalia kwa umri wake huo atazeeka na wanawake 100, sababu haliziki kabisa. Lakini nikwambie kitu, mimi hapa si kitu, mimi sijakubaliana na hili. Sasa nitapambana kadri niwezavyo, yaani afanye afanyavyo, hata angeongeza mwanamke huyo wa nne, ila mimi ndo nitakuwa namba moja.
Unafanya fanyaje uwe namba moja?
Nitahakikisha ananipenda mimi, hatosikiliza la kuambiwa la mtu aina yoyote. Kuna mtaalam nimempata, ni moto huyo, ni moto dada. Kaniambia atanyoshea mambo yangu yataenda hivi, na yule bwana hapa atakuwa aambiwi asikila mtu yoyote.
Subiri hapo hapo shoga yangu, huyo mtaalamu wa Dar es Salaam hii au nje ya mkoa? Maana pia mimi shoga nina langu.
Nitakupeleka we, punguza haraka ndugu yangu.
Kwangu kwenyewe moto unawaka shoga, nikiongea tu kidogo bwana yuko hapa juu. Kwa shoga yangu nataka unipeleke, hebu ulizia kwanza huyo mtaalamu huyo nani zake tunampata pataje?
Unajua nikwambie nini? Hawa wanaume wa sasa hivi bila kuwashtua kidogo akili zikakaa sawa, watatusumbua.
Mi nataka nimweke Jagwa hapa nifae aseme umeniita, kumbe aka mi nimekoa.
Nikikupigia tu simu au nikija hapa, huu mguu wangu ukiona umerudi hapa, ujue ni safari ya
kule kwa yule bwana.
Tutaonana.
Poa shoga yangu, karibu lakini.
Haya.
Ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya vipande moyoni, yule unayempenda na kumthamini.
Kifua changu kimeshindwa kuyahimili, na ndio maana nikaona nikushirikishe kidogo. Ndugu yangu, wewe una experience naye mambo, unaweza ukanipa hata dira, ukanipa mwanga wa kuona namna gani naweza nikalihandle hili swala. Kiukweli nyumba yangu imekuwa haina amani kwa sasa. Nyumba yangu imekuwa kama uwanja wa mapambano. Nyumba yangu imekuwa kama uwanja wa Gaza. Kila nikijitahidi kuirekebisha nyumba yangu ikae katika mstari, kimekuwa ni kitendawili ambacho hakiteguliki. Nimejitahidi kadri ninavyoweza, lakini mke wangu amekuwa ni changamoto. Nyumba haikaliki mpaka sometime inanibidi labda nikeshe huko mabaa, nikeshe huko labda kwenye vijiwe vya kahawa, nisije ndani mapema, angalau nifike tu angalau muda wa kulala. Hiyo yote ni kutafuta namna gani amani inaweza ikarudi kwenye nyumba, lakini imekuwa imeshindikana. Asubuhi ugomvi, jioni ugomvi, mchana ugomvi, usiku ugomvi. Hatuna muda.
wa kupumzika. Nikaona si mbaya nikushirikishe juu ya hili, kwa sababu mwenzangu una uzoefu na haya mambo, unaweza ukanipa chochote angalau nikapata mwanga na dia ya wapi naweza nikaelekea juu ya kuinusuru ndoa yangu.
Mkeo mwenyewe yuko wapi?
Kiukweli siwezi nikakupa jibu yuko wapi, kwa sababu nimetoka asubuhi nimemwacha, lakini nimerudi mchana huu nimekuta nyumba iko tupu kama hivi unavyoiona.
Utanisamehe kidogo kwa kumuulizia mkeo, kwa sababu kwenye jambo la namna hii linalomletea shutuma mke wako, ingependeza kama tungekuwa wote, na mimi naamini katika msema peke hushinda, kwa maana ya sitaki kukupa nafasi wewe kwa asilimia 99 kwa sababu umeanza kunishtakia mimi, na ili kuondoa unafiki, basi kwenye jambo ambalo linamhusu mtu fulani na likakaliwa kikao, ni vyema sana watu wote wakawepo katika hicho kikao na kuzungumza kwa umoja. Hapo unakuwa umeondoa unafiki, ila kwa sababu hayupo, hakuna namna, nitakushauri vile ambavyo mimi naona inafaa. Kutokana na umesema maelewano ya wewe na mke wako ni madogo sana, imefikia wakati haujui mchana mnaelewanaje, wala haujui usiku mnaelewana, na inakulazimu kutoka nyumbani kwako hapa kwenda kushinda maskani kama ni mchana, na usiku kwenda hata kwenye mabaa, na inawezekana kuna maeneo unaenda wala sio salama kwako na sio rasmi na wala huyapendi, ila kutokana na mazingira ya kinyumbani yanakusababisha wewe ukakae huko, ili mradi ukirudi huko mkute mkeo amelala, mlale. Hilo sio jambo zuri sana. Sasa dawa yake ni wewe kuoa. Kama ujuavyo, mimi nina wake thalatha.
Ya, natambua hilo, natambua.
Eh, unajua eh?
Na ndo maana nikasema kwenye hili ndugu yangu, kwa sababu mpaka umeweza kumudu kukaa na wake watatu, mimi mmoja tu huyo ananitoa kijasho mpaka sasa hivi. Ndo maana sikusita kukushirikisha juu ya hili.
Basi niseme kwamba katika wanawake watatu nilionao mimi, lengo ilikuwa utulivu kwa mwanamke wa kwanza, lakini nikaona nipate utulivu kwa mwanamke wa pili. Nikasema tena utulivu hujapatikana, nikasema nipate watatu, na kwa sasa nipo katika maandalizi ya kumtafuta wanne.
Eh?
Mm.
Unataka kuongeza tena mke wa nne?
Lengo nipate amani zaidi na furaha. Ninachokiamini mimi ni kwamba sijaja duniani hapa kwa bahati mbaya. Mimi nimekuja kwa makusudi kabisa ya Allah Jalla Jalali, na ili niweze kupata furaha na raha lazima nijitafutie mwenyewe. Kuna wakati hivyo vitu usisubiri kutafuta, usisubiri akusababishie mtu, yaani kwamba furaha yako wewe aisababishe mwanamke ama rafiki yako. Hapana, vitafute mwenyewe, inawezekana. Kwa hiyo mimi naongeza mke wa nne kwa lengo hilo tu la kutafuta amani, furaha, nisipate shida basi na nipate mawadda.
Ah, ah. Ndugu yangu kwenye hilo hapana. Ikiwa huyu mke mmoja niliye naye ananitoa kijasho mpaka natamani hata nimtoe kabisa ndani niachane naye, angalau nibaki kama nilivyokuwa msela, kidogo amani inaweza ikarudi tena. Wewe unanishauri niongeze tena matatizo?
Ujue tabia za wanawake huchipua kama uyoga kadri ya siku zinavyokwenda. Anapoendelea kukuzoea katika kuishi naye, ndipo hapo anapoendelea kuchomoza vitu tofauti tofauti. Sasa inawezekana mkeo wewe anaamini amekuzoea, lakini pia anaamini amekumiliki, yani anakuweza. Wenyewe wanasema nimemweka hapa yule, yani kiganjani. Umeona eh? Na kinachomfanya awe hivyo inawezekana tu ni mambo ya faragha ya ndani na utulivu wako. Ukitulia mwanaume sana bila kashikashi, yeye anaona amekuweza sana, na ndio maana wapo baadhi ya wanaume wenzetu katika maisha yao na wanawake zao, kazi yao ni kukoroma tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo kuoa mke wa pili kutakufanya wewe utulie, utulie na ujione umefanikiwa katika maisha yako na si kuacha, kwa sababu kuacha Mwenyezi Mungu hapendi, hapendi, ameichukia sana talaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikiongeza mke mwingine inawezekana ikawa ni suluhisho juu ya haya nayoyapitia?
Kutakuwa kuna ushindani hapa. Huyu mke wa kwanza atajitafakari kama ana akili timamu, Kwa nini mume wangu ameniolea mke mwingine na asingeniacha? Sasa huyu mke mwingine anakuja, atakuja kuyafanya yale yale ambayo mimi nimeyafanya kwa mume wangu. Kwa hiyo kasoro yangu ni nini? Atajitafakari, atajichunguza yeye mwenyewe, ataona sasa aingie katika utulivu, kwa sababu hapa kuna ushindani.
Kiukweli unanipa wakati mgumu wa kufikiria, kwa sababu najaribu kumtafakari huyu mwanamke niliye naye hapo tu halipo, namlisha na kula, yani matumizi yake, gharama zake za kumlisha ni zaidi ya kama nalisha wanawake 60,000, lakini bado nakula kwake na kujitahidi kufanya kila kitu, hata kunenepa tu kwenyewe anenepa. Je, unafikiri nikimwongezea mke mwingine sitakuwa ni hatari kwenye hii nyumba?
Unene hauji katika kula. Kumlisha mke wako ni jukumu lako, kumvisha ni jukumu lako. Kwa hiyo yeye ale anavyojisikia, wala isiwe hadithi, wala usione unafanya jambo kubwa sana, japo mimi nakupongeza kumlisha mke wako, na ndio miongoni mwa vitu ambavyo katika hotuba ya ndoa vinahusishwa hivyo, utamvisha na kumlisha. Sio, umenielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo isiwe kama kitu cha ufahari sana kwako, chukulia kawaida, kwa sababu ni mkeo, nawe unamtumia katika matumizi yako. Kwa hiyo kuhusu kukonda kwake ni sehemu tu ya tabia za nafsi. Kuna watu wengine wananenepa pasi na kula sana.
Basi mimi nashukuru ndugu yangu na nashukuru, lakini hilo swala lako nitajaribu kulifanyia kazi nione kama linaweza likafaa, kwa sababu wanasema akili ya kuambiwa changanya na za kwako, kwa sababu umeniambia hili, nitajaribu kulitafakari kama ni zuri ama na niangalie mustakabali wa humu ndani, sije nikawa naenda natafuta chanzo cha kutibu tatizo, kumbe ndo najiongeza tatizo. Kwa hiyo inabidi nifanye research ya kutosha, lakini nashukuru kwa ushauri wako.
Bali majitihada wajada.
Ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya
Kwanza nikupongeze ndugu yangu, kwa sababu unajua kumiliki wanawake watatu halafu hujatetereka, hilo ni jambo la kidume. Kaka we kidume.
Nashukuru sana kwa hongera hiyo.
Maana nikisema hivyo, kuna watu wanamiliki mke mmoja tu, lakini hizo shida, huo moto unaowaka kwenye hizo nyumba zao, kaka, mtihani. Kama leo nilipita kwa yule ndugu yetu yule jamaa yetu Jagwa yule, niliyoyakuta humo, sababu mimi nimepita kwa nje tu, lakini ule mzozo niliokuwa nikiusikia pale ndani, kama sio Mwakinyo ni Mike Tyson, yaani zilikuwa zinawaka kaka.
Hiyo vurugu uliyoisikia nyumbani kwa Jagwa ilikuwa inamuhusu Jagwa na mtu mwingine, ama mke wake na mtu mwingine, ama Jagwa na mke wake?
Kwa zile vurugu nilizokuwa nikizisikia pale, ni mtu na mkewe.
Mimi nikuambie tu kwamba hilo jambo mimi nalijua, nalijua kwa sababu nilishirikishwa na yeye mwenyewe Jagwa, na wakati nakupigia simu, kaka Jinga, tuonane na kuna mambo tuzungumze, naona nimekuja hapa unaanza kunipa taarifa za Jagwa. Sio mbaya, tulijadili hili na mwisho wa siku nitazungumza jambo langu. Dogo aliniita nikazungumza naye, akaniambia vitu vingi sana ambavyo hapa siwezi hata kuvizungumza, vingine havifai kwa sababu watu wanayaishi katika hayo maisha, ila nilimshauri aongeze mke wa pili.
Kaka, hapo umesema kweli, kwa sababu Waswahili wanasema msema peke hushinda, na kama yeye mwenyewe alishakushtakia swala hili, basi ni wazi kuna jambo linaloendelea kati yao. Lakini mimi naamini kwa bwana Jagwa kuwa mkorofi, naona kama vile kitu ambacho yani hakiingii kwenye akili yangu, japokuwa mke wake naye simjui, sababu mke wake sisi tumefanya kumwona baada ya yeye kutuletea kumuoa, ndo tukaanza kumuona. Yaani ule mmoja tu ndani moto unawaka, sasa akiongeza pili, si ndo bomu litalipuka kabisa.
Haitakuwa hivyo, unajua yeye anatakiwa aniige mimi kaka yake, kutokana na mfumo wa maisha ambao mimi nimeuanzisha. Kitu usichokijua na kupa siri kwamba mimi na Jagwa ni mama mmoja baba mbalimbali, yaani nimezaliwa mimi akaja yeye.
Kweli?
Yes, na ndio maana wakati wa ukuaji wetu mimi nilikuwa niko busy sana katika kutafuta elimu ya dini, alafu yeye alikuwa tofauti, na ndio maana mimi nimeweza kumaintain wanawake watatu bila kupata matatizo ya aina yoyote, na ndio maana sijawahi kumshtakia mtu yoyote katika wake watatu, na hili limenifanya mimi nijione mfahari, nijione naweza kutokana na imani ya kidini. Na uwezi amini Sheikh, naenda kuongeza matarajio yangu kuongeza Eh.
Wanne. Alafu unajua kweli unajua sisi bwana tunapenda sana kukurupuka. Umekutana tu na msichana huko njiani, umemuona kidogo kanoganoga kidogo, huko nyuma alinkwenda tikinya tikinya biti mandota, basi ndo
Ile
ile nanye no nenda kulikunja biti mandota linkwenda tikinya tikinya biti Basi mimi niseme inshallah, lakini kiukweli tumuombee ndugu yetu haya magumu anayopitia, Mwenyezi Mungu amuondoshee, kwa sababu unajua tunapenda kuoa ili tupate utulivu.
Mandota. Ile mandota.
Sasa kama utulivu unakuwa hakuna, basi
Yaani matatizo umeyaleta ndani kwa mtihani,
amani inakuwa haipo kabisa.
Mimi nahisi kabisa yule mwanamke alikuwa dansa wa bendi fulani hapa Tanzania.
Hilo linawezekana.
Ya vipande moyoni, yule unayempenda na kumthamini, yeye ndo atafanya wanguke shimoni. Ndoa ina nyingi furaha, vingi vikwazo, mengi mateso. Ndoa ni amani ambayo wacha masalia ya vipande moyoni. Yule unayempenda na kumthamini, yeye ndo atafanya wanguke shimoni. Mawazo yanitinga ya simanzi, maisha yangu yamefungwa kwa kitanzi chenye painful story ya mapenzi ambayo ndoa imezamishwa kwa machozi. What kind of life? Eti ndoa ni ndoano, must pay much attention. Ndoa mapambano, waza penzi mwenzako na waza mapiano, tabaki na kesha na maumivu ya moyo.